Na kundi la makanisa katika kaunti ya Nairobi limeshirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi ili kumaliza visa vya uhalifu jijini. Tayari kundi hilo limeongoza hafla ya kwanza ya kutoa hamasa ya usalama na uwiano miongoni mwa wakazi wa Nairobi, siku chache tu baada ya visa vya uhalifu kuripotiwa katikati mwa jiji na hata maeneo ya makazi. Chini ya mwavuli Bringing Joy to the City, waandaaji wa hamasa hilo wakiongozwa na mhubiri Martin Suna wamebaini kuwa makanisa hayo yanatarajia kuendeleza hamasa lake nje ya jumba la makavazi ya kitaifa, ukipenda National Archives, kuanzia Ijumaa hii mpaka Jumapili ya Disemba 18, cha msingi kikiwa taarifa mabari ya usalama jijini.
We have seen over and over time that people are being robbed, people are being mugged, and sometimes in Nairobi you are mugged and nobody even cares. People pass you and somebody is putting a sword on you. People are passing you and somebody is putting a gun on you. But if you become our brother's keepers, if everybody is in Nairobi is aware that you cannot go wrong because I'm here, and you cannot do wrong because I am your brother's keeper. So stealing, thuggery, mugging, murder will also reduce.
We believe that you can watch my back as I watch yours also. We believe that also when you see any crime around, you should not shut your mouth. Usinyamaze, ongea.
Sisi kama viongozi tukishikana na kanisa tukasema ya kwamba hakuna haja hawa vijana washutiwe ama wafanyiwe kitu kiovu, tukasema ya kwamba tumechukua responsibility sisi kama kanisa na viongozi. Hao vijana kama jana wameokoka wengi.
And now we are back with Bring Joy to the City. E-meeting is all about just praying for the city and praying for people to get saved, to know God, so that the city can be safe for everybody. Yeah, it's all about salvation and bringing Jesus to people.